بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuweza kukutana hapa kwa wakati huu wa sala ya magharibi. Kwa kweli si ujanja wetu wala sio uhodari wetu, bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatakiwa Muislamu kila anapofanya jambo la kheri ajue ni Mwenyezi Mungu amempa taufiki na amemtunukia, na hiyo ni neema, anapaswa aishukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiutizama msikiti wetu huu ulivyozungukwa na nyumba hapa, vijana waliokuwemo kwenye majumba haya, wazee waliokuwemo, watu wazima kwenye majumba haya, waliokuwa wana uwezo wao wa kufika msikitini, wallahi si wa kufikia kiwango hichi pa kusaliwa labda safu 6 au safu 7. Ulikuwa msikiti uwe ni mdogo sana, lakini wengine Allah kawanyima taufiki. Sasa wewe ukijiona umekuja msikitini, umshukuru Mwenyezi Mungu sana, shukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuseme alhamdulillah. Sambamba na hayo, nimeambiwa hapa leo kuna dasturi ya kheri ya kuwasaidia watu waliokuwa Allah amewapa mtihani wa kutokuona. Wallahi hili ni jambo la kheri sana, na ni sehemu katika matunda ya hizi sala zetu tunazosali humu msikitini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Tuyachukue haya maneno machache tuyasikilize na kuyafanyia kazi, alafu tujipime sisi kama ni Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema khuliqa al-insanu, innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa yeye ni halua. Neno halua maanake huyu Muislamu ni mtu ambaye anapupa sana, si mtu ambaye ametulia kwenye hali, yani binadamu hasa ni mtu mwenye pupa sana. Na siku zote mwanadamu anajikumbizia, anasahau mpaka vile vipimo sahihi vya kisheria vikoje. Sifa zake mbili zimetajwa hapa, halafu tukaambiwa sifa hizi watu wanaoswali hasa hawana sifa hizo. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua, mwanadamu akifikwa na shida anakata tamaa mara moja, lakini mwenye kusali hakati tamaa. Wa idha massahu alkhairu, na akipata mambo ya khairi, kapata mali, Mwenyezi Mungu kamfungulia kwenye biashara zake, anapata riziki yake, manua, hatoi, mzuiaji hasa. Sasa hebu tujipime sisi. Ndio maana siku zote nawaambia watu, ukiona pale popote panatangaziwa sadaka usichukie, bali wewe ni fursa Mwenyezi Mungu amekupa, katoe hata kama kidogo. Ya Rabbi, nilitoa hichi kidogo, ya Rabbi. Yani jenga hoja kuwa wewe, ya Rabbi, nimefanya, na itakupunguzia nini? Na mwanadamu hujui hicho unachokizuia sasa hivi, inawezekana ukatoka pale nje tu ukafika nyumbani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tumesali naye sasa hivi kwa magharibi, ndio, lakini muda ushafika, na mwanadamu hujui. Sasa Allah kwa kheri zake kubwa anasema illa almusallin, ila watu wenye sifa ya kusali. Allah atujalie katika hao. Mwenye sifa ya kusali hana sifa hizi mbili za ubakhili na za kukata tamaa. Allah atujalie miongoni ambao hawana sifa ya kukata tamaa au sifa ya ubakhili. Na unapoambiwa ila mwenye kusali, maana yake wewe jipime, jipime hiyo sala yako. Wewe vipi? Unayo hii sifa? Huna? Ukijikuta kuwa wewe ni bakhili, mkono wako mkono wa buli au kuliko wa buli, basi ujue wewe sio katika wenye kusali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anayesali hana sifa hii. Sasa wewe ikiwa sifa yako kuzuia, maana yake wewe husali. Lakini mimi nakwenda msikitini, ndio unakwenda ukiinama ukiinuka, huendi kusali.
Unasali sala yako haikupi matunda. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza machafu, inakataza mambo machukivu, na sala ina sifa zake. Mtu mwenye sala anakuwa ni mtu mwenye kupenda kheri. Hebu leo Mwenyezi Mungu akujalie wewe, atuhifadhi, lakini umeamka asubuhi macho hayaoni, unafikiria hili ni la maajabu? Wallahi, kuna ndugu yetu kule nyumbani, mimi siku ambayo niko gerezani anakuja kunitembelea, namuona fulani huoni, wallahi machozi yalinitoka, kashtuka sana, mwili ukansisimka, akasema subhanallah, kamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni mtihani ambao mwanadamu anaweza akapewa wakati wowote. Juzi nilikuweko, yani wiki mbili zilizopita nyuma, nilikuweko India, nimpeleka ndugu yetu kwa matibabu. Nimekutana na mzee anatuhadithia, anatoka nyumbani kwake, ana miguu yake, ana nguvu zake, anaendesha gari mwenyewe, anakwenda zake mpaka nyumba ya pili. Kufika kule hawezi kushuka kwenye gari tena, miguu imekataa. Na hakurogwa huyo, sio ukasema hakurogwa. Baada ya kuenda vipimo na kuangaliwa, ikagundulika kuwa tindi zake za mgongo zimepanguka katika hesabu yake ile ya awali. Na kwa bahati mbaya alikuwa akifanya kazi nyingi nzito nzito ngumu, kwa hiyo mpaka maeneo ya tindi za mgongo zilikuwa zishamung'unyuka mung'unyuka maeneo mengine. Sasa binadamu hivi unatembea wewe unajiona mzima, lakini pengine wewe ni mtu ambaye mgonjwa mtarajiwa wakati wote. Kwa hiyo mwanadamu, kimbilia mambo ya kheri. Watu waliopewa mitihani kama hii, tukamate yale mafunzo ya Mtume swalla sallam kimaneno na kivitendo. Mafunzo ya Mtume swalla sallam, ukimwona mtu kapewa mtihani, unaomba dua, alhamdulillah alladhi, namuomba namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye afani, amenisalimisha mimi mimma btalahu au mimma btalaka, kwa ule mtihani ambaye amempa ndugu yako Muislamu. Wewe ushukuru kwa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hajakupa mtihani kama huo. Kuna watu wanapewa mtihani ndo kufeli kwake na ndio kuangamia kwake. Na mtihani si lazima unyimwe macho, unaweza ukapewa pesa na mali ikawa ndo kuangamia kwako. Kwa hiyo jipime mwanadamu, usifikirie mtihani ni kukatwa mguu tu na kupata ajali na kulala kitandani. Walaqad arsalna ila umamin min qablika faakhadhnahum bilba'sa'i wadh-dharra la'allahum yatadarra'un. Falaula, yani Allah anatuhadithia hawa watu ambao mitume imepelekwa kwao wakapewa mitihani na shida na dhiki ili warejee kwa Mwenyezi Mungu. Yalete ingekuwa tadarra'u, walakin qasat qulubuhum wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, nyoyo zikawa mbaya, wakashindwa hata kurejea kwa Mwenyezi Mungu, na mashetani wakawapambia wanaoyafanya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani upande wa pili, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay, waliposahau ukumbusho wa kupewa mitihani ya maradhi, shida, dhiki, Mwenyezi Mungu akawapa mtihani wa kinyume chake, akawafungulia dunia, akawapa dunia. Si utapewa tu dunia. Mtu mmoja ananihadithia punde tu, mtu kaja kwenye shughuli, gari moja alopanda ina thamani ya milioni 500, na nyingine kampa rafiki yake, sijui wapambe wake, ina thamani ya milioni 500, na nyingine kuna mbili, moja ina thamani ya milioni 150, sijui mia na ngapi, kama bilioni pointi kadhaa, bilioni na nusu hivi, anatembea nayo fahari tu duniani. Watu wanakufa maskini pembeni, watu wanakufa njaa. Wewe uone kama huko ni kuangamia? Kupewa pesa na kupewa mali sio maana yake umependwa shekha kabisa. Ndio maana akaambiwa Mtume swalla sallam, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, wanapotanua makafiri katika miji tofauti, usihadaiwe ukaona labda ndio wamepata. Mataun qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Hizo ni starehe ndogo tu, mwisho wao ni kuingia kwenye moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atubarikie kheri zetu tunazozifanya, na tunahusia sana Wa viongozi wanafanya mambo ya kheri na wajitahidi kusimamia kwa kheri, na tunahusia zaidi kwa sababu sisi ndio maimamu. Mimi ni miongoni mwa maimamu msikitini, tunahusiana sana. Zinapotolewa sadaka, hii ni sadaka kwa ajili ya mayatima, basi iende kwa mayatima. Imetolewa sadaka hii kwa ajili ya watu wa aina fulani, iende kwa watu wale wale. Ikiwa imetolewa sadaka hii kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, iende kwenye ujenzi wa msikiti, kwa sababu kila anayetoa anatoa kwa nia yake. Sisi ni mawakala tu. Bwana, mmesema mnataka kufanya jambo fulani, pesa ni hii hapa, ipelekwe kule kule. Kwa hiyo tunahusia sana, kwa sababu hii ni dhima tunabeba. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atubarikie sala zetu, atusamehe mapungufu yetu, atujalie waliokuwa wagonjwa Allah awape faraja na awape uzima, waliokuwa wazima Allah awazidishe imani na atuzidishe husnul khatima, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waliotoa mali zao Allah awabarikie walichotoa na awabarikie walichobakisha. Waliokuwa hakutoa Allah awape moyo wa kutoa na moyo wa imani na kuhurumia Waislamu. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afu minkum.